Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Lakini mbali na hapo, Watanzania wamekuwa wakinitafuta kwa njia nyingine za DM, mwingine anakupigia simu, wanakuambia MWIJAKU, umesoma na una elimu ambayo inatutosha kwa sisi Watanzania kwenda kutusimamia muhimili wa bunge. Nikajitafakari, nikawaza. Baada ya kuwaza na kujitafakari, nikapokea wito wa Shangazi Bigi. Kaambia MWIJAKU, naona umepost kwenye ukurasa wako vyeti vyako. Niliposti transcript, yani result za matokeo za vyuo vikuu. Nilijisikia tukio nikaposti, akasema nimeona umeposti vyeti vyako. Na kuamuru Ijumaa usiingie kwenye kipindi. Nenda kachukue fomu, kawasaidie Watanzania, kamsaidie mama kutimiza malengo ya Watanzania. Na nani, kila mtu kamsikia jana mama anasema kuwa kama huheshimu nafasi ya mtu, kama mtu humpendi, basi muogope hata Mungu, muheshimu hata Mungu alompa yule mtu nafasi. Jana mama kazungumza, pengine wewe humpendi MWIJAKU, pengine wewe humpendi Mama Samia, sawa, basi iheshimu ile taasisi ya urais. Na kama taasisi ya urais na mipango yake huwezi kuiheshimu, basi iheshimu nguvu ya Mungu alompa kibali yule kuwa kiongozi. Yale maneno yamenifakirisha sana jana usiku sana. Nikawaza maneno ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu, nikawaza kauli mbiu ya Shangazi Bigi, nikasema hapana, kama nilisoma kwa kodi za Watanzania, mimi nisijivunie nikasimama nikasema nimesoma kwa pesa zangu, nitakuwa nimeongea uongo. Mimi nimesoma na kodi za Watanzania, nimepewa boom na serikali, nimelipiwa ada na serikali. Hii ni wakati wa kurudisha fadhila zangu kwa taifa hili. Ndio maana nimeona kuomba nafasi ya uspika. Nimejiangalia viatu vinanitosha, elimu ninayo, ufahamu ninao, exposure ninayo. Niko tayari kwenda kumsaidia mama. Nchi inafunguka sasa hivi. Kwa mara ya kwanza vijana sasa hivi Januari haijakuwa ngumu kwao. Ni kwa sababu mama nchi ameifungua. Hatukuzoea hivi Januari kuwa nyepesi. Tumezoea Januari inakuwa ngumu. Mama amefungua njia. Sasa mama anataka watu nyuma yake wa kwenda kumsupport, kuhakikisha tunafikia malengo, Watanzania wanaishi vizuri. Ndicho ninachoenda kufanya. Siendi pale kwenda kusema ni wazibe mdomo watu fulani wasiongee. Siendi pale kuhakikisha eti watu fulani wasipate nafasi kuchangia hoja. Hapana. Watu wote, chama pinzani wote watapata nafasi kama chama tawala, watapata nafasi ya kuchangia na kuunga mkono hoja na mipango kazi yote inayokuja pale bungeni. Kikubwa tushikamane kulipeleka hili taifa mbele, na inawezekana, inawezekana. Na nichukue nafasi pia kumshukuru mbunge Bwana Salim Almas. Huyu ni mbunge wa Ulanga. Ni kijana ambaye amefanya vitu vikubwa sana, kila nikimtazama haji mwambafai. Hasa nikasema kama kuna vijana kama hawa wanafanya mambo makubwa, kwa nini nisifanye? Salim Almas ni mbunge kijana lakini ana maono. Lakini pia nimshukuru, mwishoni kabisa nimshukuru mama. Na niwaambie Watanzania, wakina mama, pelekeni watoto shule, madarasa yapo ya kutosha.
Sawa.
Madarasa yapo ya kutosha, pelekeni watoto shule.
Sawa, MWIJAKU, hii taarifa Watanzania wengi watajiuliza kuhusiana na vigezo, watajiuliza amesoma katiba, ana vigezo stahiki vya yeye vya kumfanya kuwa spika, ameonekana kwenye mitandao na vitu tofauti tofauti, ile heshima bado atakuwepo nayo ya kukaa kwenye hicho kiti?
Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wangu jana, niliposti vyeti vyangu viwili, transcript au result za matokeo. Utaona Mzumbe nimesoma Public Administration, alafu UD nikasoma Heritage Management. Kwenye Public Administration kuna somo la sheria unasoma mwaka mzima, sawa? Kwa unaijua sheria, kuichambua vizuri vipengele vyote, na kikubwa kama niliweza kukaa darasani na nikasoma na sheria nikaosha, nenda pale katika ukurasa wangu. Kwa siwezi kushindwa kupitia, kwa sababu mimi nafuata ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka nini. Ilani ipo kichwani mwangu kuhakikisha mafanikio kwa Watanzania mmoja mmoja na grupu. Ilani inataka hivyo. Kwa hiyo ninachofanya ni sheria, ni kuisoma tu, kuipitia. Hakuna kitakachonishinda. Kama niliweza kumaliza kusoma vyuo viwili na nikaweza kuperform vizuri, haiwezi kunishinda sheria, kusoma vipengele vya sheria. Mimi niwaondoe shaka kwa kila kitu kinawezekana. Tuache maisha ya mtandaoni. Ndio maana nimekuja kwa heshima na taadhima. Kuna maisha ya mtandaoni ya kuburudishana, kuchangamshana, Lakini linapokuja swala la utaifa, utani tunaweka pembeni. Hili ni swala la utaifa, tunakwenda kuijenga nchi. Hii nchi nitakayojenga sitanufaika mimi na ndugu zangu wakazura mimba, hapana. Utanufaika wewe, watoto wetu na vilembwe vyetu watakuja kunufaika. Kwa hiyo tunakwenda kujenga swala, likija swala la taifa huwa utani naweka pembeni. Ndio maana umeona nimekuja hapa kwa heshima na taadhima kuja kuomba ridhaa ya kuwa spika niweze kuliendesha bunge, na inawezekana biidhnillah, inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinishika, uwezo wa Mwenyezi Mungu akitaka lake litakuwa, hakuna binadamu atakaweza kulipinga.
Sawa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School.